Kuna watu wanafanya biashara, kuna watu wanafanya manunuzi, kuna watu wanafanya shughuli mbalimbali zinazohusiana na ubobezi ambao mnautoa katika chuo chenu. Nitoe wito pia kwao, tusifanye mambo kinadharia, tusifanye mambo kiimla imla, tukitumie chuo hiki, tutumie wataalamu wetu katika kutushauri kwenye mambo haya muhimu, ambapo kuna ubobezi wa kutosha katika maeneo hayo ya uhasibu, ununuzi na biashara. Tangu miaka ya 70 chuo hiki kipo, na sasa tunaona namna ambavyo kinajitanua. Sisi kwetu ni fursa kubwa na tunashukuru sana. Na katika maeneo haya ya jirani hapa, uwepo wa chuo hiki, hata thamani hata ya maeneo yetu inaongezeka, hasa ardhi. Kwa hiyo na nyinyi hapa mlipo na wanamtwara wote ambao wako hapa, mchukue nafasi hii kuweza kuangalia fursa za kujenga hata hostels maeneo ya jirani na chuo hiki. Ni fursa ya kipekee kabisa ambayo watu wengine wanaweza wakatoka wakaja kuichangamkia wakati sisi bado tunashangaa. Kwa hiyo tukipata fursa tujaribu kupata maeneo katika maeneo yetu na watu wenye maeneo karibu na chuo hiki kuweza kujenga hostel, kwa sababu chuo kinakuwa na kwa kadri tunapokwenda inawezekano kabisa huko mbele tukaja kuwa na wanafunzi wengi zaidi ambayo wanapatikana sasa. Nitoe wito pia, nimeambiwa hapa mna ekari 42. Chuo kinakuwa. Leo idadi ya wanafunzi mliokuwa nao sio ambao mtakuwa nao katika miaka 5 10 mbele, na uhakika kabisa chuo kinakuwa na mtahitaji, mtajikuta sasa hivi mnaweza mkaona mna eneo kubwa, lakini kuna wakati mtaona mmejibana na mtahitaji maeneo. Fanyeni utaratibu ili muweze kuongeza maeneo, ili muweke benki ya ardhi ambayo itakuja kuwasaidia hapo baadaye.